Unaanza hii leo.
Naam, karibu sana.
Asante sana. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limethibitisha mchezo kati ya Azam na dhidi ya Simba utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru kama ratiba inavyoonyesha na sio kwenye uwanja wa Azam Complex ulioko Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kama timu ya Azam FC ilivyoomba ufanyike kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Msemaji wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Alfred Lucas amesema TFF imepanga mchezo huo kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru kwa sababu za kiusalama na kufuata kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara kama zinavyosema.
Kwa mwenyeji wa mchezo huo, mchezo utakuwa ni siku ile ile tarehe 17, na kwa kuwa kanuni ya 6 inazungumzia masuala haya ya viwanja, Azam wamelielewa hili kwa mujibu wa kanuni, na navyozungumza nanyi ni kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo ratiba iko vile vile, yale maelezo kwamba ratiba inapanguliwa, ratiba inapanguliwa, hapana.
Mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba unaonekana kuwa na upinzani mkali kwani timu zote mbili hadi sasa zimejikusanyia pointi 10 baada ya kushuka dimbani mara 4, na uwanja wa Uhuru ndio huo unaoona hapo mtazamaji. Mchezo mwingine itakayochezwa siku hiyo ya Jumamosi Septemba 17, Mwadui FC itawaalika mabingwa watetezi Yanga kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Mbeya City wagonga nyundo hao itawaminyana Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine, hiyo ni dabi ya Green City jijini Mbeya. Mtibwa Sugar itapepetana na Kagera Sukari kwenye uwanja wake wa Manungu kule Manungu Complex mkoani Morogoro. Ruvu Shooting itavana na Mbao FC katika uwanja wa Mbatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Wanalizombe Majimaji ya Songea watakuwa wenyeji wa Ndanda FC Wanakuchele kwenye dimba la Majimaji katikati kabisa ya mji wa Songea. Timu ya